Mambo yanazidi kuwa ya moto, mambo yanazidi kupamba moto kweli kweli kuelekea derby ambayo inatarajiwa kwenda kuchezwa siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 4 2024, kati ni Kariakoo derby ambayo inawakutanisha watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Hivyo viongozi wa timu hizi mbili wanaendelea kusema au kuzungumza yale mambo yao mazuri kabisa ya kuhakikisha wanawatia moyo vizuri mashabiki wa timu hizo mbili ambazo zinatarajiwa kwenda kukipiga siku ya Jumamosi. Hapa tunamwangalia Ali Kamwe akizungumzia juu ya derby hii ambayo mara kwa mara amekuwa akirudia kwamba derby hii ilianzishwa na wazee na tangu ilivyoanzishwa Yanga SC imekuwa ikimfunga magoli ikiwa imemfunga mara nyingi sana mtani wake wa jadi Simba SC, na hivyo kwa siku ya kesho wameahidi kwamba wanataka kwenda kuendelea kuheshimisha wazee hao, kwa sababu pia wamewapongeza kwa kile ambacho kinaendelea kufanyika katika klabu ya Yanga. Kitu kingine ambacho amekwenda kukigusia ni kuhusiana na wachezaji ambao walikuwa wamepata injury, kuwatoa hofu mashabiki. Wameambiwa kwamba wachezaji wote wako vizuri na wachezaji wote wanaweza kucheza katika derby hiyo ambayo inatarajiwa kwenda kuchezwa siku ya Jumamosi namna hiyo. Hivyo amesema wachezaji wote wako vizuri, wana afya njema. Kilichobakia kuhusu mchezaji kucheza ama kutokucheza, inabakia ni mipango ya Master Gamondi, yani kocha Gamondi, yeye ndo atachagua nani acheze, nani anafaa kwenda kupambana na hawa watu kutokea upande wa pili, yani watani wao wa jadi wa Simba SC. Kaa karibu na sisi uendelee kupata information za kijanja kuhusiana na michezo. Hii ni Bongo Shaz TV na kipindi ni Bongo Shaz Sports. Langu jina wananiita George Faro. I'm out.